Kwa sababu liko tatizo siku hizi. Tatizo ni watu kujiamulia wenyewe kuwa mashehe. Fi asrina hadha annasu yatashayakhuna. Siku hizi mtu anaamua tu mwenyewe, akishaamka anaamua hivi, jamani, kuanzia leo mie shekhe. Ameamua tu. Na akishaamua hivyo na akatangaza, huwa anatizama mashehe wanavaa vipi. Bila shaka wanavaa kanzu, kwa akali ni kulazimiana na kanzu, lakini na kuna haiatu za kanzu. Hizi kanzu nzuri zinauzwa pale msikitini kwangu Mtoro, naye anakwenda Mtoro, anatafuta kanzu nzuri ya mafuta, anatafuta na kiua kizuri huko kichwani. Halafu pambo jingine la baadhi ya mashekhe, lakini limekuwa pambo la mashekhe mpaka la wahuni, na ndevu kidogo. Siku hizi ndevu zimekuwa, wacha mbali kuwa ni mashehe, lakini mpaka wahuni pia pambo lao ni ndevu. Anatafuta kuweka videvu devu kidogo na viwe na ushirikiano, uhuni tu. Basi tayari kashatangaza kawa shekhe. Na hao sasa hivi ndio waliojaa mitaani mwenu, kwenye mitaa yenu, majumba yenu, masokoni mwenu, wamefurika mashehe walioamua wenyewe, hawakusomeshwa wala kuthibitishwa na yoyote toka mwanzo wa hii dini, wakati inaasisiwa na kujengwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lilikuweko jambo linaitwa ijaza, al-ijazatu. Watu waliokuwepo ambao kwa kweli walikuwa ni watu walikuwa wanapokea kutoka kwa waliowatangulia, wanapokea ijaza. Mwanachuoni au shekhe hakurupuki tu akatokeza kama chafya. Unajua chafya hujiandai. Hapa unaweza akatoa ghafla tu chafya, kwa sababu chafya anazindimka tu. Lakini mwanachuoni lazima awe alitayarishwa, na waliomtayarisha waridhike, na wakisharidhika wamruhusu. Elimu sio tukio, elimu ni mchakato, na mchakato wenyewe ni mrefu. Sasa inabidi nikupeni hoja ya haya maneno. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiyo dai wa kwanza. Nabiyuna huwa dai al-awwal, ndiyo mlinganiaji wa kwanza, bali ndiyo mlinganiaji mkuu. Hajawahi kuisemea hii dini wala kuwaita watu kwenye dini mtu bora, fasaha, mwenye ilmu, mjuzi, mpenzi wa Mungu kushinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakuanza hii kazi kwa kukurupuka, alipewa ijaza. Mtume kapata ijaza kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Ijaza ya mtume iko wapi? Ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhni. Piga mstari hapa kwenye neno biidhnihi. Mtume ni dai biidhnillah. Mungu kamruhusu bwana mtume kuwa dai, da'iyan ila Allah biidhnihi. Mtume kapewa ruhusa akawa dai kuilingania hii dini. Lakini kuna mtu anakaa vijiweni, yeye kaamua mwenyewe tu kuwa dai. Wallahi hakuna hata anayejua kama alisoma wapi. Mtume kawapa ijaza maswahaba, wamepata ijaza maswahaba wa bwana mtume. Mtume kawaambia kwa kinywa chake, balighu anni walau aya. Wanaojua sayansi ya Kiarabu na sisi tumesomeshwa na mzee hapa. Hapa kuna ijazu bil hadfi, yaani umeondoshwa mudhafu ukaletwa mudhafu ilaihi nafasi ya mudhafu. Balighu anni ay balighu an idhni walau aya, nifikishieni kwa ruhusa yangu mimi japo aya moja. Mtume katoa ruhusa kuwapa maswahaba, na hiyo ndio ijaza. Maswahaba wakawapa ruhusa tabi'i tabi'i tabiina, matabiina wakawapa ijaza tabi'i tabiina, hakadha mpaka kufika kwa mabwana wakubwa kama hawa. Shekhe kapata ijaza huko alikotoka, na ijaza wenyewe ni ijaza kuu. Si ametulea kutusomesha. Mimi wenzangu sijui, lakini na mimi nikapewa ijaza. Mimi nimepewa ijaza mara tatu, alhamdulillahi rabbil alamin. Nimepewa ijaza Kurasini, na akanambia mimi mzee maneno ambayo aliyasema Imamu Shafi'i kumwambia mwanafunzi wake mkubwa Al-Imamu Al-Muzani.
Ukitaka mwite Al-Muzni. Shafi'i al-Jalil alimwambia Imamu al-Muzani, ya Muzani, anta lisani tahki ma fi qalbi wa tajlisu makani. Wewe Muzni ndiyo ulimi wangu, utaongea ya moyoni kwangu na ndiyo utakaa mahala pangu. Mimi nilipata ijaza hii Kurasini, lakini nikapata ijaza nyingine Maka. Nilisafiri na mzazi wangu kwenda hija, lakini tukawa tumefika pale Arafa. Na mimi naomba watu wote hapa ambao hamjawahi kufanya hija, Mungu akupeni hija mwaka huu. Mwende hija nyie na watoto wenu, na muweke nia, kwa sababu ala niyatikum turzakuna. Masala ya Waislamu yanaanzia kwenye nia zao. Wewe weka nia tu, usiangalie umaskini wako. Unadhani Mungu hajui kama wewe maskini? Anakujua, lakini weka nia, akute Mungu unalitaka ili jambo. Sio kukaa tu unaona kama hayakuhusu. Kama unaona hayakuhusu, yatakuwa hayakuhusu kweli mpaka kiyama. Tamani kheri na uzitake kheri, na Mungu atakupa kheri. Tukafika Arafa na mzee. Sasa Arafa ni uwanja ule mtakatifu, pale panaombwa dua sana pale. Na mie nikaombewa dua. Nikaombewa dua mpaka ikanipita kimo. Sasa badala ya kusema amina nikawa nalia tu, ndo kuitika kwenyewe. Na alichoniambia sikisemi, maana ni siri yangu mie na yeye na Mola wetu. Nimeombewa dua sana pale Arafa. Na dua ya Arafa tena siku ya Arafa Mtume Muhammad kaitaja, ndiyo dua inajibiwa. Dua yaumi Arafata mustajabun, dua ya siku ya Arafa inajibiwa. Nimeombewa dua kule Arafa, na ile dua sigha yake ilikuwa ni ijaza. Kwa hivyo mimi nawapenda ulama hata kama nisinasibishwe na wao, lakini nina ijaza kutoka nilikosoma. Mimi nakaa mbele ya watu kwa ijaza. Sasa na watu waliokuja zama hizi na wao wasikurupuke tu wakadai, na wao wasubiri kwanza wapate ijaza, wasitokee tu kama chafya.